Ni Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake wa nyumbani kwake na masahaba wake kwa ujumla. Kama inavyofahamika, hiki ni kituo cha tiba. Awali kilikuwa kikiitwa Abuu Jadawi Islamic Dua Center, lakini kwa sababu ni kituo kinachofanya mambo mengi ikiwemo kujenga misikiti na madrasa, kikabadilika kikaitwa Abuu Jadawi Islamic Foundation. Kwa hapa tulipo ni kituo kinachojishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Na tiba hizi hatubagui, zinawahusu watu wote pasina kujalisha dini zao. Uwe Muislamu, ukifika kituoni kwetu utapokelewa na utapewa huduma. Lakini pia hata ukiwa ni Mkristu utapokelewa na utapewa huduma. Hata wale wapagani wasiokuwa na dini pia wakifika kituoni kwetu watapokelewa na watapewa huduma, kwa sababu haya ni matibabu na matibabu hayachagui dini. Makao makuu ya kituo chetu ni hapa jijini Mwanza, Rock City, katikati mjini. Kama inavyofahamika, ule ni mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kituo hiki huduma zake zimegawanyika katika sehemu mbili. Tunazo huduma za private. Private ni huduma zinazolipiwa. Utaratibu wake, kwa anayetaka kuonana na mimi anafungua faili kwa gharama ya shilingi 5,000. Then mimi namfanyia vipimo bure. Yaani ukishafungua faili kwa shilingi 5,000 vipimo vyako vinafanyika bure. Kuna mawili kati ya moja, au kuna moja kati ya mambo mawili. Kuna kugundulika tatizo na kuna kuto kugundulika tatizo. Tatizo likibainika ndipo utakapopangiwa gharama za matibabu, na kama tatizo hakuna utashauriwa nini cha kufanya. Hizo ni huduma za private zinazolipiwa. Lakini mgawanyo wa pili ni dua za majmuu, dua za pamoja, ambapo tumekuwa tukitangaziana kila siku ya kwamba dua hizi zinafanyika kila siku ya Ijumaa kama ya leo, Ijumaa jioni kama ya leo. Lakini pia dua za majmuu za bure hufanyika siku ya Jumamosi jioni kama ya kesho, lakini pia hufanyika siku ya Jumapili asubuhi kama ya kesho kutwa. Dua hizi zinaitwa dua za majmuu. Semeni dua za majmuu. Hizi ni dua za pamoja, ni dua za bure na wala hatuchajiani gharama hapa. Lakini dua hizi huwa zinaambatana na dawa au vyambajengo. Kwa mfano, Ijumaa ya leo kuna vyambajengo ambavyo tumekuagizeni nyinyi muje navyo ili viwekewe mchoro maalum, na vyambajengo vyenyewe ni yai linalotokana na kuku wa kienyeji. Na mimi nilitangaza ya kwamba nitakuwepo hapa kuanzia asubuhi. Lengo kila mtu yai lake liwekewe mchoro, na michoro hii sio alimuradi madudedude tu, bali ni asmaullahi lhusna, ni majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna namna nyingi ya kumwomba Allah kupitia majina yake, lakini kwa mtindo huu wa tiba kuna kuyatumia hayo majina katika khawasi maalumu, mfano kuyaweka katika yai la kuku wa kienyeji, na yakatumika vyema kumwomba Allah kwa ajili ya kutatua shida mbalimbali. Kwa hiyo hivi ndivyo vyambajengo ambavyo vinaambatana na dua yetu ya leo. Lakini pia tutagawa dawa, ambapo dawa hii itatolewa bure, kwa kuwa dua yake ni bure na kuwekewa mchoro kwenye yai la kuku wa kienyeji ni bure, basi hata dawa yake pia itatolewa bure. Hizi ndizo dua za majmuu, dua za pamoja, dua za bure ambazo hufanyika kwa wiki mara tatu, kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi. Sasa leo tutafanya dua ya khawasi ya yai ambayo itaambatana na dawa ya bure, lakini pia michoro imewekwa kwenye mayai yenu, na tulisema tutaifanya kwa awamu tatu tofauti. Tulikushafanya Ijumaa iliyopita na leo tunafanya Ijumaa ya pili, na wiki ijayo insha Allah tutafanya Ijumaa ya tatu. Tutakuwa tumemaliza operation hiyo. Sasa kwa wale ambao hawakuja Ijumaa ya kwanza na huenda Ijumaa ya leo hawapo, wajitahidi Ijumaa ijayo waje. Huenda matatizo yao ni hafifu, huenda matatizo yao ni ya wastani, anaweza akafanya mara moja na mambo yake yakawa. Kwa hiyo asikate tamaa, tunamwambia Ijumaa ijayo pia jioni aje, na kama atahitaji yai lake kuwekewa mchoro afike mapema. Kwa nini tunaifanya khawasi hii? Na hapa ndio nataka mnisikilize vizuri. Khawasi hii inayoendana na yai na dawa ya bure, kwanza kabisa lengo lake kubwa ibtalu sihri, ni kubatilisha uchawi. Watu wamerogwa sana na wachawi wapo na tunaishi nao, kama sio nyumba moja unaishi naye mtaa mmoja, na kama sio mtaa mmoja unafanya naye kazi ofisi moja, na kama si kufanya naye kazi ofisi moja, pengine umejipanga naye laini moja mkiuza genge. Wamezunguka katika kila kona na wanafanya mambo yao. Kwa hiyo khawasi ya yai inayoambatana na dawa yetu ya bure pamoja na mchoro uliowekwa hapo na dua, lengo kubwa ibtalu sihri, ni kubatilisha uchawi unaotusumbua. Lakini pia tardu shayatin, ni kwa ajili ya kuwafukuza mashaitani. Shaitani akishakuvaa bwana, cha kwanza anaweza akazalisha maradhi katika mwili wako, na kama sio maradhi, anaweza akazalisha vifungo katika milango ya mali, na kama sio vifungo, anaweza akakuharibia ndoa, na kama si ndoa, ana uwezo wa kukuharibia biashara, kazi, ahadi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Kwa hiyo khawasi ya yai na dawa yake na dua yake, lengo kubwa pia Tardu shayatin, ni kuwafukuza mashaitani tulionao katika miili yetu. Lakini tatu, halul uqad, ni kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Mchawi akikuroga mara nyingi huwa hakuachi free, lazima afunge. Anafunga vipi mchawi? Anachukua vinasaba vyako wewe, kama ni nywele, kama ni kipande cha nguo yako, kama ni mchanga wa nyayo zako, kama ni mate yako, kama ni kucha zako, yani vile vitu ambavyo vinanasibiana na wewe ndio anavyovichukua, na si lazima apate vyote, anaweza akachukua kimoja katika hivyo anapotaka kukufunga. Na hapo ieleweke tayari amekusha kuroga. Baada ya kukuroga ndio anatafuta vinasaba. Akishapata mojawapo katika vinasaba nilivyovitaja ndio anakufunga. Anafunga vipi sasa? Kuna dawa zao za kichawi ambazo wao huwa wanaziandaa. Wakishazipata, na kuna kamba maalumu inayoandaliwa. Wachawi na wenyewe huwa wanatumia vyamba jengo. Ni ajabu kwa wale wanaotushangaa sisi kutumia vyamba jengo tunapotaka kujirogoroa. Mchawi anapotaka kukuroga lazima atumie vyamba jengo. Walikulli shay'in laha dhiddi, na kila kitu kina kinyume chake. Yaani ikiwa mchawi anatumia vyamba jengo kukuroga wewe, basi hata wewe unapotaka kujirogoroa wakati mwingine lazima vyamba jengo vifanyaje? Lazima vitumike. Sasa kuna kamba zao maalumu wachawi huwa wanazitumia na dawa za kichawi. Anachokifanya huwa anafunga fundo la kwanza ambalo limeambatana na vile vinasaba vyako, mchanganyiko na dawa za kichawi na kamba maalumu. Akishafunga huwa anazungumza maneno fulani, anatemea hilo fundo la kwanza na analipuliza. Anazungumza viapo vya kichawi. Kuna viapo maalum, tena tunaambiwa viapo vyenyewe tahtawi ala shirkin wa kufrin, vimebeba ukafiri na ushirikina. Akishazungumza yale maneno, ndiyo analipuliza lile fundo alilolifunga na kulitemea mate. Na huu uchawi mnaweza mkadhani kuwa ni hadithi, sio hadithi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Falaqi, anasema wa min sharri naffathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Hii ni Qur'ani hii. Mwenyezi Mungu anasema jilindeni kutokana na shari ya wale wanaopuliza katika kifundo au katika mafundo. Wanaopuliza katika mafundo ndio wale wachawi wanapofunga fundo la kichawi lililoambatana na vinasaba vyako na dawa za kichawi, kisha wakazungumza maneno, wakapuliza na kutemea mate. Hii ndiyo wa min sharri nafathati fil uqadi, jilindeni kutokana na shari ya wale wenye kupuliza katika mafundo. Na wafasiri wa Qur'ani wakasema wenye kupuliza katika mafundo, asahiratu idha fa'alu sihrahum, ni wachawi pale wanapofanya uchawi wao, ndio huwa wanafunga fundo, wanasema maneno, wanatemea mate lile fundo, kisha wanapuliza. Hapo anakuwa amekufunga wewe. Kwa hiyo unaweza ukahangaika kujitibia matatizo ulionayo, lakini matatizo yasiondoke, na ukazunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, na ukamaliza waganga na waganguzi watumiao vitabu na mitishamba, tatizo liko pale pale. Kumbe kinachokusumbua wewe, wa min sharri nafathati fil uqadi, umerogwa na baada ya kurogwa umefungwa. Kwa hiyo tunachokifanya kupitia yai lililowekewa mchoro maalum pamoja na dawa tutakayoigawa leo, kazi kubwa halul uqad, ni kwenda kufungua mafundo ya kichawi.
Na insha Allah mnakwenda kufunguliwa. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Fuata utaratibu. Kuna usemi usemao man asaba tariqa wasala wa man dhalla tariqa wa man akhtaa tariqa dhalla. Yoyote mwenye kupatia njia hufika kule aendako, na ukikosea njia hupotea. Ndio maana utaratibu ni muhimu sana, na ndio maana tunapoeleza utaratibu huwa tunasema watoto wenye kufanya fujo watolewe wapi? Kwa sababu ukipatia tu jambo lako limekuwa, na ukikosea jambo lako haliwi. Kwa hiyo dua ya leo pamoja na vyamba jengo vyake, halul uqad, ni kufungua mafundo ya kichawi, lakini pia tanwirul ajsad wal jalbi, ni kutia nuru miili na kurejesha mvuto uliopotea. Kama mwili wako hauna nuru, haung'ai katika biashara, tunamuomba Mwenyezi Mungu autie nuru. Haung'ai katika mahusiano, tunamuomba Allah atie nuru. Haung'ai katika ahadi, tunamuomba Allah atie nuru na mvuto. Ndiyo lengo la dua ya leo. Na tunapozungumza uchawi jamanini, eleweni kwamba kuna kitu kinachoitwa asihru tusabibu alfashla fil amwali. Kuna uchawi ukifanywa unamfanya aliyefanyiwa awe ni mtu wa kufeli katika uchumi, awe ni mtu wa kufeli katika milango ya mali. Atafanya juhudi kubwa kuitafuta pesa, lakini kile anachokitia mkononi, maskini ya Mungu, hakilingani na ukubwa wa juhudi aliyoifanya. Mwenzie anayefanya juhudi kama yake, na huenda juhudi ya mwenzake ni ndogo, yeye anafanikiwa sana na kufanya mambo makubwa, lakini yeye mwenye juhudi kubwa, juhudi iliyokwenda shule, anakuwa ni mtu wa kufeli. Kuna asihru tusabibu alfashla fil amwali, kuna uchawi ukifanywa huwa unakwenda kumfelisha mtu kwenye uchumi, kumfelisha mtu katika mali. Na inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia akapata kweli pesa nyingi tu, lakini pale anapozitia mkononi zile pesa, ndiyo kwanza matatizo huanza kupanga foleni. Likitoka tatizo hili linakuja tatizo jengine, matatizo yenye kutofautiana, kila aina ya rangi ya matatizo yanamwandama yeye. Basi yale matatizo yanayomwandama yeye atatumia zile pesa kutatulia zile changamoto za yale matatizo. Cha ajabu sasa, pesa ikishamalizika, yale matatizo yana stop, kana kwamba yamekushajua kule ndani hakuna kitu. Uoni kwamba jambo hili limefanywa kwa makusudi? Kwa nini pesa ilipomalizika matatizo nayo yakastop? Ina maana kuna khadimu sihri, kuna jini anayetumikisha uchawi, yeye ndiye anayekujua kwamba pesa unazo, na zikimalizika anajua pesa zimemalizika. Yale matatizo yanafanya nini? Yanastopu. Asihru tusabibu alfashla fil amwal, huu ni uchawi unaowafanya watu wafeli katika uchumi, upo. Lakini pia kuna asihru tusabibu alfashla fi tijara, kuna uchawi ukifanywa unamfanya mtu afeli katika biashara. Yawezekana unayo maarifa ya kufanya biashara, maana biashara yasomewa pia, unayo maarifa ya kutosha kufanya biashara, na Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia ukawa na experience, uzoefu. Umefungua biashara yako mahala ambapo we mwenyewe waamini kuwa hapa pana mzunguko. Kwa nini? Kwa sababu umeona wenzako wamefungua eneo lile, wanafanya na wanauza sana. Sasa na wewe umekwenda umelipia chumba eneo lile, unaamini kwamba mahala hapa pana mzunguko, mimi ni hodari sana wa kufanya biashara, ninayo maarifa, nina experience.
Mara ya kwanza biashara inaweza ikaenda vizuri mpaka kwa sema nilichelewea wapi, lakini ghafla unaanza kudrop siku hadi siku. Utafungua biashara yako min tului shamsi ila ghurubiha, toka jua la chomoza mpaka laenda kuzama, wewe wasinzia tu pale. Jioni unatazama ulichouza hukioni, na kama kipo hakilingani na kusudio lako. Manake uwekezaji pengine ni mkubwa, lakini kile ulichokipata ni kidogo. Mwaka unakatika, kodi unadaiwa, huna uwezo wa kulipa tena. Matokeo yake unaifunga biashara, na sio kufunga tu, unabadilisha na namba ya simu, manake unadaiwa. Na kama umepanga utahama, utapanga kwingine. Na kama una nyumba utaweka wapangaji, utakwenda kupanga sehemu nyingine, na hutotaka watu wajue. Hii inaitwa asihiru tusabibu alfashla fi tijara, ni uchawi unaomfanya mtu kufeli katika biashara. Wengi wanaofeli katika biashara hawafeli wao binafsi, bali wanafelishwa. Kwa hiyo hawasi hii ya dua ya leo inayoendana na yai pamoja na dawa tutakayoigawa hapa ni kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi katika biashara zetu, ni kwa ajili ya kubatilisha uchawi ulioko katika biashara zetu. Lakini pia kuna asihiru tusabibu alfashla fi nikahi. Kuna uchawi ukifanywa utakufanya wewe ufeli kwenye ndoa. Kama hujaolewa huenda usiolewe kabisa. Mimi nimewahi kushuhudia mabanati wazuri wamekamilika katika kila idara, ukimtazama utadhani ni malaika, lakini kumbe si malaika, ni binadamu tu, namna alivyokamilika katika kila idara. Wewe mwenyewe unasema huyu hana kasoro, na kila aliye rijali akimtazama lazima ataharuki, maanake ni mtoto kwelikweli, ni chombo cha bwaga moyo. Lakini wallahi unamuuliza, anakuja pale, wewe umeolewa? Sema sijaolewa. Maana sisi lazima tujaze, tukuulize maswali. Yule aliyeulizwa maswali umeolewa, asije akadhani Sheikh Abuu Jadawi anamtaka. Ni fomu zetu zile. Zile fomu ndo zinasema mahusiano, zimeandika mahusiano. Kwa lazima nikuulize, umeolewa? Mtoto mzuri anasema sijaolewa Sheikh. Unajaza hajaolewa. Unajiuliza huyo akasoro gani? Lakini ukichunguza wallahi ni matatizo haya. Sheikh anasema mimi na nafasi mbili, hizo mbili sina uwezo. Sina uwezo huo. Na miongoni mwa masharti ni kuwa mwadilifu, si ndivyo? Lazima uwe mwadilifu bwana. Usimchukue mtoto wa watu ukamtesa kama wala sema mimi nakuoa wewe hata mwembeni, chini ya mwembe tutalala. Tukikosa tutakula hata pumba. Sheria ya dini haisemi hivyo. Lazima umlishe. Sasa wapo ambao wanafelishwa kwenye mahusiano, kama hajaolewa haolewi na hana kasoro wallahi. Kumbe amerogwa, amefungwa. Kuna mashaitani wa kijini wamemvaa. Akitokea mwanamume lile shetani linajitanguliza kimbelembele kwa sura mbaya kabisa, mwanamume anamwona huyu hafai huyu, kumbe ni lile jishetani limejitanguliza. Yeye anajiona ni binadamu, ni mwanamke aliyokamilika, kumbe shetani limejiswawirisha mbele yake. Vitu kama hivi vipo. Sasa tumeiandaa dua hii, hawasi hii kwa ajili ya kuwasaidia hao. Lakini pia yawezekana wewe umeolewa, lakini ndani ya ndoa yako kila siku baitur rahili wanizai walfiraq, kila siku unagombana na mumeo au na mkeo, kila siku ni kuzozana tu, kila siku ni kubebeshana mizigo kurudi nyumbani, kila siku ni kutishiana talaka. Ndoa haina utulivu. Wakati mwingine ndoa inavurugwa, ndoa inavurugwa. Fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Mwenyezi Mungu anasema Mayahudi walijifundisha kutoka kwa malaika wawili uchawi ambao unaweza ukamtenganisha mtu na mke wake. Hii inaitwa sihiru tafriqi, ni uchawi unaoleta farka. Upo, mtagombana sana ndani ya nyumba na matokeo yake ndoa itavunjika.
Hiyo ndoa imevunjwa, hiyo imevunjwa. Juzi nilikuelezeni kwamba Ibilisi huwa anafurahi sana anapomtuma mwanajeshi wake akaenda akatenganisha mume na mke, huwa anafurahi sana kuliko kumfanya mtu asiswali, asitoe zaka, asifunge. Wewe uliyeachanishwa, Ibilisi tendo hilo linamfurahisha sana, na yule aliyefanya kazi hiyo miongoni mwa wanajeshi wake huwa anapandishwa cheo. Lazima upandishwe cheo. Kuna wengine humu kina mama hawaijui ndoa, wanaisikia kwa majirani. Vitu kama hivyo vipo. Na kuna wengine kazi yao kuolewa na kuacha, kuolewa na kuachwa. Mpaka mwingine anasema mimi sasa hivi sitaki tena, najifanyia zangu biashara. Huyo ni muongo. Ukimwona bado mgumu anasema eti hataki tena. Matamanio yake anapeleka wapi? Huyo ni mchepukaji huyo. Na dini haitaki hivyo. Dini lazima uolewe. Lakini pia kuna baadhi ya watu hobi yao ni kutafuta kazi. Yeye atatafuta kazi, atatuma maombi, lakini majibu yakija kafeli. Kuna asihru tusabibu alfashla fil amal, fil amali wal wadhifa. Kuna uchawi unaomfanya mtu kufeli kwenye kazi na wadhifa, anafeli kabisa, kumbe anafelishwa na wachawi. Sasa leo yai la kuku wa kienyeji limewekewa mchoro maalumu, na miongoni mwa hiyo michoro yamo asmaullahi alhusna, majina matukufu ya Allah yenye kufungua mafundo ya kichawi, yenye kuleta riziki, yenye kutia nuru, yenye kurejesha mvuto. Asmaullahi alhusna. Dua itasomwa hapa, dawa ya bure utapewa, na utapewa maelekezo namna unavyokwenda kuoga. Sasa ni Ijumaa mbili tumefanya dua hii, Ijumaa iliyopita na Ijumaa ya leo. Tumebakiwa na Ijumaa moja. Kwa yule mtu ambaye anataka kushiriki, imebaki Ijumaa moja, anaweza akaja Ijumaa ijayo. Lakini baada, wakati dua inasomwa, pana maelekezo. Dua hii ina milango 7, nadhani mnakumbuka. Tukishamaliza ule mlango wa kwanza, mimi nitapiga Fatiha ikiwa ni ishara ya kusoma Suratul Fatiha, alhamdu. Wakati mimi ninaisoma Suratul Fatiha, nyinyi mutakuwa mnaweka nia. E Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa siri inayopatikana kwenye dua hii inayosomwa na kwa siri ulioiweka wewe mwenyewe kwenye yai la kuku wa kienyeji, na kwa siri unayoijua iliyomo ndani ya hii dawa ninayopewa leo. E Mwenyezi Mungu, kama nimerogwa uchawi ubatilike, na kama ni mashaitani waondoke, na kama ni hasadi na vijicho niondolee, kama mwili wangu hauna nuru na kuomba utie nuru na urejeshe mvuto, na kama nimefungwa ya Rabbi na kuomba unifungue. Mimi nasoma Suratul Fatiha, wewe unatia nia. Dadangu pale anasinzia, haelewi kinachoendelea. Wewe mwenye mtandio mweupe wewe unasinzia tena, anasinzia kabisa hivi. Unatia nia. Mimi nikishamaliza kusoma Suratul Fatiha, lile yai wewe unaligonga kwa kidole cha shahada, unaligonga mara tatu, 1, 2, 3. Na kidole cha shahada kwa wale ambao sio Waislamu, huu mkono wa kulia, hiki kidole gumba hiki, baada ya kidole gumba hiki kidole kinachofuatia ndio kidole cha shahada. Kwa wale ambao sio Waislamu wajue kidole cha shahada. Mkono wa kulia baada ya kidole gumba, kidole kinachofuatia. Lakini hata Waislamu wapo ambao hawajui kidole shahada ni kipi, wapo. Ukimuuliza wewe mwisho wako wa kuswali ni lini, ataanza kufikiria, atakwambia Idi ya mwaka 1990, anakwambia hivyo ndio mwisho wake wa kuswali Idi tena. Sasa kuna wengine kidole shahada hawajui. Kwa hiyo tutasoma mlango wa pili, tukimaliza utapewa fursa tena ya kunuia, na baada ya nia utaligonga lile yai kwa kidole cha. Tutaenda mpaka milango 7. Milango 7 ikishamalizika, ina maana dua yetu imefanya nini? Imemalizika. Tutagawa ile dawa, tutapeana ruksa uende nyumbani usiku kabla ya kulala, wakati unataka kulala sasa.
Andaa maji yanayotosha kuoga mwili wako wote. Ukishaandaa yale maji, lile yai lipasulie humo kwenye yale maji. Maganda yake weka pembeni, yana kazi yake nyingine. Chukua na ile dawa tuliokupa hapa, itie kwenye maji yale, kisha vuruga lile yai lisambae, lichanganyikane na yale maji na ile dawa. Kisha nuia, alafu koga mwili mzima. Lile shombo la yai lile ubaki nalo, ulale nalo mpaka asubuhi, lile shombo la yai. Ndio masharti yake. Lakini ukishamaliza kuoga umekauka, washa moto kwenye kitezo. Chukua shuka yako jifinike, chukua yale maganda ya yai, kwa sababu ni fusho hilo, tena linaambatana na asmaullahi lhusna, majina matukufu ya Allah yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiibrania. Choma lile ganda, ule moshi ukupate ukiwa utupu mpaka moshi ukatike, kisha jifunue, unaweza ukalala sasa. Asubuhi unakoga kawaida na sabuni, lakini usiku hutakiwi dawa kuioga na sabuni. Kama unataka kuoga, oga kwanza na sabuni, kisha maliza umejisafisha, ndio sasa oga dawa yako. Dawa iwe ni ya mwisho. Haya mambo ukienda kwa mganga hufanyiwi bure. Haya mambo haya. Wapo watu wanakuja private, huwa tunawapa tu dawa afu unamwambia nenda katafute yai la kuku wa kienyeji uogee. Lile yai haliwekewi mchoro. Kwa hiyo hizi dua za majumuu sio dua za kudharau, hizi dua za bure za pamoja hizi. Mtu anaweza akadharau, dua za bure bana. Dua za bure ukienda kwa mtaalamu, na awe mtaalamu kweli, kwa sababu wengine ni matapeli. Awe mtaalamu kweli, kakuomba kidogo sana, atakwambia lete 100,000, 150,000, 200,000. Lakini leo wewe hapa yai lako linawekewa mchoro bure, dua unasomewa bure, na dawa unapewa bure, na maelekezo kama haya unapewa bure. Sasa tusiwe kama punda, unaweza ukambebesha mzigo wa dhahabu, gunia la dhahabu. Kwani yule punda atanufaika na hiyo dhahabu? Ulishaona punda anavaa mkufu wa dhahabu au pete ya dhahabu? Wanaonufaika ni wengine. Sasa na nyinyi msiwe kama punda, itumieni fursa hii. Alfursatu la tataqarraru, fursa haina kawaida ya kujirudia mara mbili, ikishapita ndio imepita. Sawa sawa, eh? Hiyo ni hatua ya kwanza nitaka kukuelezeni kwamba leo tunafanya kwa mara ya pili, Ijumaa inayofuatia tutafanya kwa mara ya tatu, ambayo ndio itakuwa ni mara ya mwisho. Usikose. Lakini tumetangaza dua kubwa inayoitwa Dua Kisisin, itakayoambatana na operation maalumu inayoitwa operation ya ungo wa Kisisina. Na ili ushiriki kwenye dua hii, kuna kifaa maalumu tunachokigawa hiki hapa, na wengi wamechukua kifaa hiki. Na unapokichukua kifaa hiki, wakati wa kulala kikunje vizuri, kabla hujalala hapo, weka kichwani kwako, elekea kibla, muombe Mwenyezi Mungu lile unalolitaka. Ukishamaliza itoe, ihifadhi mahala pazuri, kisha ndio ulale. Fanya hivyo mpaka tarehe 18 siku ya dua hapa. Sasa kuna wengine huwa hawaelewi maelekezo. Kuna mmoja eti yeye analala nayo hii, alilala nayo alafu akaamka nayo akajisahau akaingia nayo chooni. Sasa nimemwambia njoo huko private ulipe hela nikushauri, hii haingii chooni hii. Lakini sijamuona, kaogopa kulipa 5,000 kuja kule, kaingia nayo chooni. Njoo ushauriwe. Ushauri ni fedha, hakuna ushauri wa bure, sababu nilielekeza, we mwenyewe umefanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo utalipa faili kule, halafu ndio nikupe maelekezo nini cha kufanya baada ya kuwa umeingia nayo chooni. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kuipata, ipate kwa sababu hatutoigawa siku hiyo tarehe 18. Kwa hiyo dua yenyewe ya Kisisina itaandaliwa, itasomwa tarehe 18 ya mwezi huu wa 5 mwaka huu wa 2025. Itakuwa ni siku ya Jumapili. Ukiacha Jumapili ya kesho kutwa, Ile Jumapili itakayofuatia ya tarehe 18 ndiyo dua itasomwa. Lakini operation ya ungo wa kisisina ni nini? Ni ungo ulioshonwa kwa aina saba za majani. Na nilieleza kuna majani yamefanyiwa utafiti, yenyewe yanahusika na suala la kubatilisha uchawi tu, na kuna majani ambayo yameingia kwenye ungo huo yanayohusika na kufukuza mashaitani tu. Kuna majani yanayohusika na kufungua mafundo ya kichawi. Kuna majani yanayohusika na tanwirul jasadi wal jalbi, kutia nuru mwili na kurudisha mvuto. Lakini yako majani yanayohusika na kushughulikia milango ya ahadi iliyochafuliwa na wachawi na mashaitani wa kijini. Kwa hiyo ni aina saba za majani ambazo zimesuka huo ungo. Lakini huo ungo umezungushiwa maandishi maalum ambayo ni haya hapa. Ungo mzima umezungushiwa haya maandishi haya. Sasa ule ungo siku hiyo utawekwa kwenye meza maalumu hapa mbele, kwenye meza maalum, na ile meza itatandikwa kitambaa maalum, kisha ule ungo utawekwa pale juu ya meza. Halafu mbele ya meza kutakuwa kuna sinia lililoandikwa maandishi maalum. Sio kila maandishi tukujulisheni, kwani nyinyi mnataka kuwa waganga? Kuna mambo mengine yanabaki kuwa ni siri yetu. Kwa hiyo lile sinia limeandikwa maandishi maalum. Chini ya ile meza kutakuwa kunafukizwa uvumba maalum, na huu uvumba sio lazima tukutajieni, kwani wewe unataka uende ukaandae operation ya ungo wa kisisina? Kwa hiyo sio lazima utajiwe ule uvumba, utakuwa unafukizwa chini ya meza pale. Sasa mmoja mmoja, wakati dua ya kisisin inasomwa, ndio atakayekuwa anakuja kukaa kwenye ule ungo na miguu ataweka kwenye lile sinia, kisha ataondoka, atawapisha watu wengine. Kwa uzoefu nilionao mimi, ninapofanyaga dua kama hii, watu huwa wanashuhudia mambo mengi ambayo hawajapata kuyashuhudia, maajabu ambayo hawajapata kuyaona huwa yanashuhudiwa kupitia ungo wa kisisina. Lakini hatima yake, kama ni mgonjwa upone, kama umefungwa katika mali ufunguliwe, na kama umefungwa katika biashara Allah akufungue, na kama ni ndoa, kama ni kazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue mambo yako, akukwamue kutoka katika mashakil, ayaweke mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tarehe 18 ndio itakuja kufanyika dua hiyo, lakini ni dua ambayo itaambatana na dawa. Sasa tukifika kwenye dawa, kuna baadhi ya watu nyuso zao hubadilika. Dawa tena, dawa tena. Nilikwambieni juzi, mali ya bakhili huliwa na nini? Sasa wadudu ndio wachawi na mashetani, watakula mali zenu. Wadudu ni wachawi na mashaitani wa kijini, watakula mali zenu, kwa sababu sisi tunakurahisishia wewe ufanikiwe. Tumeandaa mafuta yanayoitwa Kisisina Oili, na haya mafuta yamekamuliwa kutoka kwenye hii miti ya aina saba, kwenye haya majani ya aina saba ambayo ndiyo yametengeneza ungo wa kisisina. Kwa hiyo utaona ni vitu pacha, ni vitu vinavyorandana. Ikiwa Allah amekujalia uwezo wa kumiliki shilingi 10,000, ni muhimu sana kuyapata mafuta haya. Mumeona ubora wa mafuta ya jini toka mwenyewe. Sasa ubora wa mafuta ya kisisina ni zaidi ya ubora wa mafuta ya jini toka mwenyewe. Ni mafuta bora kabisa, mimi sijawahi kuona sampuli yake. Sasa wewe unaifanya bakhili, shauri yako, wadudu watakula mali yako. Kama ni mke hutaki kushughulika, utapigwa talaka wewe. Eh? Na talaka utakuwa umeitaka mwenyewe, tutakushangaa utakapokuwa na kiwewe. Maana yake hutaki kujishughulikia. Na ukifunga biashara ukabadilisha namba za simu umetaka mwenyewe. Kati kuna Kisisina Oil inatolewa kwa masharti nafuu kabisa, 10,000.
Mafuta haya ya Kisisina oili pia yanakwenda sasa kusaidiana na operation ya ungo wa Kisisina kubatilisha uchawi, kuwafukuza mashaitani, kuondosha hasadi pamoja na vijicho, kutia nuru kwenye mwili wako na kurejesha mvuto. Pia vinashirikiana na operation ya ungo wa Kisisina kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Kwa wale ambao wana ndoto mbaya zinaenda kuondolewa, wanaosumbuliwa na jini mahaba, Kisisina oil inakwenda kufanya kazi. Unataka upate ngekewa bahati, uwe na mvuto, uwe na thamani, tumia Kisisina oil. Lakini hii tutaiambatanisha na dawa inayoitwa The Strength of Lion. The Strength of Lion. Ukitamka hivyo utajiuma ulimi bure. The Strength of Lion. Yani ni neno linatokana na stronger, strong, strong. Yani nguvu ya simba, uimara wa simba. Hii ni dawa inawahusu kina baba, lakini pia inawahusu akina mama. Kwa akina baba wanaotembea hivi wamerudisha mgongo nyuma kibiongo, mnyonge, ukifika wakati wa usiku mawazo mengi, unamuuliza unaumwa? Kumbe anawaza usiku umeingia, atakwenda kumwambia nini mkewe. Wapo kina baba hivi, jua linakwenda kuzama hivi, tayari fikra nyingi, mawazo mengi. Unamuuliza, we vipi ndugu yangu, mbona mnyonge hivyo, una huzuni, unaumwa? Hashe, siumwi, wewe acha tu. Kumbe anawaza usiku atamwambia nini mkewe. Ndio unamuona yule anakaa kwenye magenge ya kahawa, anapiga stori, anamvizia mkewe amelala, anaingia taratibu, hataki kumgusa, analala kitandani taratibu, anaomba dua mkewe asimsemeshe. Sasa we mwanamume, acha uzembe, nguvu ya simba inakufaa wewe. Andaa shilingi 10,000 tu, itakusaidia sana na utanikumbuka, utaniombea dua. Hutonipa hela, lakini utaniombea dua. Nguvu ya simba, the strength of lion, tunaitoa hii. Huna hisia kabisa, kama ni gari unalisukuma, likishawaka unadandia, ndio unapiga gia. Chukua the strength of lion, itakusaidia. Au kishachungulia tu mambo yameharibika, chukua nguvu ya simba. Au tayari kishafika kule safari yako, unakuwa ni taabani hoi, unakoroma, nyumba ya pili wanakusikia, huna habari tena. The strength of lion itakupa uimara mkubwa sana. Lakini pia uzuri wa hii dawa, inatibu magonjwa nyemelezi kwa akina baba yanayowafanya wakose nguvu za kiume, magonjwa nyemelezi. Wale wenye visukari tutawaelekeza wanatumiaje nguvu ya simba. Wenye presha wataelekezwa wanatumiaje nguvu ya simba. Wenye ngili, kipindi cha baridi kama hivi ni hatari, wapo wanasumbuliwa na ngili, iwe ni ngili ya juu, iwe ni ngili ya chini, wataelekezwa wanaitumiaje the strength of lion, nguvu ya simba hii. Lakini pia hii inatumika kwa akina mama hii. Wapo akina mama na wao pia wana uhanithi fulani hivi. Maanake uhanithi sio kwa wanamume tu, uhanithi hata kwa akina mama. Mwanamke hana hisia kabisa za tendo la ndoa, na akijaribu kushiriki anapata maumivu. Lakini yuko mwanamke mwingine hajui maana ya kufika kileleni, yupo hajui maana ya kufika kileleni. Wapo akina mama hao, ukizungumza kadhia inayohusu kileleni, yeye anakushangaa kileleni ndio nini. Lakini pia inaondosha kuvurugika kwa ada, kwenda kwenye ada mfululizo bila kukoma, au umekoma kuingia kwenye ada zako, umekoma huingii kwenye ada zako, na hali ya kuwa umri wako bado ni mdogo. Wakati mwingine unatokwa na maji machafu ukeni yenye harufu. Itawasaidia nguvu ya simba, itawasaidia sana.
Lakini wapo ambao kina mama wanasumbuliwa na uvimbe kwenye female reproduction system. Nguvu ya Simba itawasaidia. Uvimbe kwenye uzazi, wapo kina mama namna hiyo. Una tatizo la mgongo, una tatizo la kiuno, tumia dawa hii itakusaidia sana. Sasa neno la faraja, sio kila dawa itauzwa kwa bei yake. Yaani wewe ukilipa shilingi 10,000 unapewa mafuta yako ya kisisina, lakini pia utapewa na hii dawa nguvu ya Simba. 10,000 ukilipa unapewa dawa zote mbili. Uzinduzi wake utaanza tarehe 17, itakuwa ni siku ya Jumamosi, na unakwenda kukoma tarehe 18, itakuwa ni siku ya Jumapili. Mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya dua ya kisisina na operation ya ungo wa kisisina nisitoe dawa, lakini mimi nataka nikusaidieni nyinyi. Ndio maana tunatoa na dawa. Kuna umuhimu wa kutumia sana dawa. Maswahaba waliwahi kumuuliza Mtume, ya Rasulallah, anatadawa? Ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Mtume akawaambia, tadawa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa, Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Sasa wewe unayedharau dawa, wewe ni nani? Mtume anasema Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa kauwekea nini? Kauwekea dawa. Wewe unayedharau dawa ni mtu gani wewe? Kuna mwingine sio kwamba hana pesa, hana 10,000, anayo 10,000, lakini anadharau tu. Sasa mali yake itakuja kuliwa na mdudu huyo. Kwa kumalizia, kesho kutwa tutatoa ile dawa yetu ya miti 85 ile, na watu wote waje na chupa tupu ili wawekewe ile dawa. Cha ajabu leo nimeona watu wamekuja na chupa, sijui za nini, chupa za nini? Eti nikuulizeni za nini? Kwa sababu leo ni dawa ya unga inayoendana na yai ambayo tunaitoa bure. Kesho Jumamosi ndio kombe, mnakuja na chupa, na Jumapili ndio ile dawa ya miti 85 mnakuja na chupa. Sasa wengine wamekuja nazo, yule kaja nazo mbili, yule zile pale naziona kaja nazo. Leo ni dawa ya unga umewekewa kwenye bahasha maalum, namna tunavyokubembelezeni, tunavyokupendeni. Lakini mimi juzi juzi hapa niliugua, sikumuona hata mmoja kaja nyumbani kwangu kuniona. Sasa mpajui si mnauliza? Kama hampajui nyumbani si mnauliza? Kwa leo ni siku ya dawa ya unga. Kesho ndio mnatakiwa mje na chupa tupu kwa ajili ya kombe. Tulisema leo ukioga dawa inayoendana na hawasu ya yai, Jumamosi jioni unakuja na chupa kwa ajili ya kombe. Na kesho kutwa Jumapili unakuja na chupa kwa ajili ya dawa ya miti 85. Hii dawa ni nzuri sana, lau mngelijua. Jumapili ya kesho kutwa tunaitoa kwa mara ya mwisho. Kwa wale ambao wamepata majibu ya dawa ya miti 85, hebu wanyoshe mikono yao. Wewe ambaye hujanyosha, hujaona lolote au hujaja, basi mashallah. Na wale ambao hawajaona matokeo, matatizo yao ni sugu, kesho kutwa waje wachukue dawa ili waweze kuyaona matokeo. Na ya kesho kutwa tunaitoa ikiwa imeandaliwa katika ustadi, katika standard ya hali ya juu. Nataraji kila mmoja atapata matokeo yake. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Sasa baada ya kuyasema hayo, tutaingia kwenye dua. Tutaingia kwenye dua, tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki. Kesho jioni tuje hapa na chupa zetu, na kesho kutwa asubuhi tuje tupate dawa ile. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.